Endelea na taarifa katika kijiji cha Sarora, kaunti ya Nandi. Familia moja ingali inamsaka mwana wao aliyetoweka miaka 30 zilizopita kwa njia ya kutatanisha. Na kama anavyoarifu Daniel Korir, familia hiyo sasa imeandaa hafla ya kutamatisha kipindi cha kumsaka mwana wao.
Lena Jelagat alionekana nyumbani kwao Sarora tarehe 5 Machi mwaka 1990, ndiyo mara ya mwisho.
Akapatana na msichana mmoja ambaye alikuwa anaishi kule Mombasa. Huyo alikuwa msichana wa Kimutai. Basi huyo msichana akamchukua awe housemate kule Mombasa, na tangu siku hiyo hatukuweza kuwasiliana.
Ni hali ambayo iliwalazimu familia na majirani kuacha kazi zao na kuanza kumsaka aliyetoweka, lakini sasa wamekata tamaa.
Tumekaa tukiwaza Lena. Kuna makazi ambayo imesimama kwa sababu tunatafuta Lena.
Vile namfahamu Lena, Lena alikuwa msichana mzuri wakati huo. She was disciplined. Alikuwa anapenda ndugu familia yao, alikuwa anapenda majirani.
Wakati alipotea, sisi zote hatuko tumesaliwa, labda tu yeye tu Brian alikuwa amesaliwa wakati huo. So langu tu ni kuomba popote alipo, we are appealing to all Kenyans. Ule mtu amekuja across yeye, mtusaidie kusaidiana kutrack yeye aweze kurudi nyumbani.
Kulingana na jamii ya Nandi, ni laana mtu kutoweka bila kupatikana, na hivyo basi wanaamini ni vyema kufanya maombi ili kulinda vizazi vijavyo.
Kwa mwaka 30 mtu ametoka nyumbani na ameenda. Kawaida yetu kwa Wanandi maneno ni mawili. Kama mtu ameenda amekufa, itakuwa ni laana wakati kama hamwezi kukumbuka.
Kanisa limechukua jukumu kuja kuongea na hawa, kuwapa nasaha na hata pia wosia ili waendelee katika maisha baada ya kumpoteza. Na leo basi tumeomba pamoja, tukatiana moyo katika maandiko matakatifu.
Familia ya Lena Jelagat ni mojawapo ya familia ambazo wanapitia hali ngumu wakati wanatafuta wapendwa wao ambao walipotea. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Sarora, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi.